Haleluya. Sema ee Yesu, ninakushukuru kwa jioni njema iliyopata neema na kibali machoni pako. Kuanzia leo na siku zote zinazokuja, ninaanza safari ya kuingia Kanaani, kwa sababu yale yote uliyoyaandaa kwa ajili yangu ninaenda kuyapokea. Maana umesema tukiomba lolote katika sala tuamini kwamba tumepokea, yamekuwa ya kwetu. Kwa hiyo yale yote niliyoyasikia kuanzia siku ya kwanza ya kongamano mpaka leo, ninaanza sasa kuyapokea, yakadhihirike katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani usikie huo moto uliowaka ni ishara ya kwamba nimeachwa huru na ya kwangu nimeyapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, yapiga muhuri ndani ya moyo wangu kuanzia sasa, maana ni ya kwangu, nimeyapokea kwa imani, kwa jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Yesu, piga makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninamshukuru kwa neema yake. Ninamshukuru pia kwa kibali ambacho amenipa tena katika jioni hii ya leo kuwepo mbele zako. Ninatambua kuwepo mbele zako, ninajua kuna kitu Mungu anachotaka kukifanya kwako. Maana siwi mbele zako kwa bahati mbaya, isipokuwa kile Mungu alichokiandaa kwa ajili yako, najua hakika utakipokea na hutaweza kubakia kama vile jinsi ulivyokuwa. Isipokuwa tu itazamie kesho yako kwamba itakuwa sio kesho ya kawaida, bali kesho yako itakuwa ni siku ya kawaida. Maana hata Elisha alipokuwa anatabiri, kuna walioamini na wengine hawakuamini. Lakini lile ambalo haliwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Sema amina.
Amen.
Kuna ambayo hayawezekani kibinadamu, lakini kwa Mungu ni mepesi tu. Ni wewe tu moyo wako umeandaa vipi? Kwa sababu kama moyo wako ndio unafanya maandalizi, Mungu analeta majibu, basi moyo wako unatakiwa uandae vizuri, kwa sababu kuna Mungu alivyoviandaa kwa ajili yako vinatokana kwamba uko mbali au uko karibu. Na wale waliokuwa karibu watafanikiwa sana katika kile walichokisikia.
Amen.
Kwa sababu kama imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokitarajia, maana yake ni kile ambacho hakionekani. Ili hakionekane lazima imani iwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii safari tunayoiendea inahitaji mtu mwenye imani.
Amen.
Wengi waliokuwa na imani tunaposoma katika Biblia ndio waliofanikiwa. Kwa sababu kwa habari ya Mungu, Mungu ni roho, sisi tunaishi katika mwili. Maana pale tunaposikia lazima yale tunayoyasikia tuyaweke kwenye imani, kwa sababu tunatarajia kupokea kitu katika imani. Imani ni sawasawa hakuna, lakini ili iwepo lazima uamini. Na usipoamini kile ambacho unakitarajia huwezi kukiona. Kwa sababu hapa kila mmoja ana mawazo yake, ana nia yake, ana ufahamu wake, ana akili yake. Lakini akili unazopewa hapa sio akili za kawaida. Ina maana ni akili za uumbaji wa kimungu. Unajua kuna akili za uumbaji wa kimungu na kuna akili za kibinadamu. Sasa usipofahamu akili za kibinadamu ni zipi na akili za kimungu ni zipi, kuna vitu ambavyo utavikosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna akili ya kuzaliwa, kuna akili ya kusoma, pia kuna akili ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatokana wewe akili yako inayofanya kazi ni ipi? Kwa sababu tukishasimamisha akili ya Yesu, na maana zile zote anazifuta, anaanza kuzihuisha kwa upya. Kama umeshawahi kusikia ile neno, aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata akili alivyokuwa nacho ananyang'anywa. Na ndio maana mtu anapozaliwa anakuwa na ubongo, maana anacho chanzo, ili Mungu aweke ufahamu mahali pale, ili wazazi waweke ufahamu mahali pale, aelewe kupambanua kati ya Mungu ni yapi na ya mwanadamu ni yapi. Lakini pale tulipobobea na kuishi katika mambo ya dunia, tukashindwa kumuelewa Mungu, tukashindwa kwenda na Mungu. Mwambie mwenzako kaa makini. Na ndio maana sasa tunaposikia sasa hivi tuna kama ni vigumu. Na kitu kigumu katika ufalme wa Mungu ni kitu kinachoitwa ufunuo. Ufunuo ni kitu kigumu mno kuliko vile unavyofikiri na unavyowaza. Na ufunuo ndio umeficha kila kitu. Kama hakuna ufunuo, hakuna kufanikiwa.
Amen.
Habari ndiyo hiyo. Kama hakuna ufunuo, hakuna kufanikiwa. Usifikiri hata kule duniani wanafanikiwa tu. Wana ndoto, wana maono, wana mafunuo. Mungu ni wa ajabu sana. Na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Maana yake kila Mungu anachokiandaa, kila Mungu anachokiandaa kiwe kule duniani, kiwe huku upande wake. Yaani lazima kuna akili zake na fahamu zake na maono yake na mafunuo yake. Ndio maana unaona kule duniani wale matajiri wale sio kwamba wanatajirika tu. Mungu alipoona wana mafunuo ya hivi, anaweza kuongeza. Na ndio maana sisi wazungu wanatuzidi fahamu, vitu vyote vinatoka Ulaya. Matilio yote ya vile tunavyotaka vizuri na vyote vinatoka Ulaya. Unafikiri kwa sababu gani? Vile jinsi wanapowaza na kufikiri, Mungu katika zile fikra akijua kwamba hili wazo ni jema, anaweka kitu ambacho kinaweza kuwasaidia na wengine. Na ndio maana tunaruka katika ndege.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hapa kwetu yakija mawazo kama hayo, hiyo unaweza kuua watu.
Freemason.
Yaani kunakuwa na mambo mengi, yaani ule ufinyu wa ufahamu na akili. Unaona? Fikra ni finyu na ufahamu ule ni finyu. Yaani unajua anasema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa bovu na mwili wako wote mzima utakuwa bovu. Kwa sababu utakuwa huoni.
Amen.
Maana yake ubovu unaingiaje? Kwa sababu huoni unapokwenda. Sijui njia wewe wa aijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana mimi kama mimi siwezi kujua njia kama Mungu hakuweka. Na Mungu anapoweka kitu lazima aone kwenye moyo wako kuna maandalizi gani. Kama yanahusu kidunia lazima atafunua ufahamu wa kidunia ili ufahamu wako na wengine wafaidi.
Amen.
Lakini huku kwetu sisi, sema huku kwetu sisi, akiinuka mtu mwenye ufahamu wana, ndio maana hata kule kanisani kunakosa manabii. Kwa sababu gani? Sio kwamba hawapo, wapo, lakini anaposema mchungaji nani muonyeshe, utasema ah, ngoja nikaombe, sio Mungu. Wewe huwezi kufunuliwa, mimi ndio nataka nifunuliwe. Habari za jioni. Wewe huwezi kufunuliwa, mimi ndio naweza kufunuliwa. Mchungaji, unajua Mungu amesema na mimi. Ah, Mungu hawezi kusema na wewe, itakiwa aseme na mimi. Ah, hawezi kusema na wewe kwa sababu ufahamu wako ni mfinyu.
Sawa sawa.
Sasa yule ambaye ufahamu wake ni mpana, Mungu anasema naye ili akusaidie wewe. Maana ni kusaidia. Mimi ninapokuwa na manabii najua sipati shida. So unaona juzi nimwambie omba, nimwambie bwana mimi kuna shida hii. Alipoomba imeondoka. Mimi mwenyewe sikuhangaika. Si unaona? So mimi afanya. Sasa mimi nianze kuhangaika na wengine wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mimi nakuwa sina kazi nzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapo ambao hiyo kazi ni ya kwao.
Amen.
Ina maana labda hujanielewa. Tunashindwa na mzee nani? Mzee nani huyu? Mkwe wake Musa. Yesu. Maana yake anatushinda. Fikiria mtu alikuwa huko duniani tu, lakini alikwenda kumuongoza Musa.
Wani wa mizimu.
Juani jeuri hiyo. Eti. Hey! Kuna mtu jioni ya leo hapa. Mbona mtebweteka bweteka? Changamka. Leo ni siku ya kuchangamka, sema amina. Kaa kimya. Mpigwa ganzi na nini? Hata kama unasikiliza usipigwe ganzi, sio mahali pa kupigwa ganzi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama maana wewe unafikiri nasema historia. Sasa wewe fikiria Kuhani wa mizimu alienda kumuongoza kuhani wa Mungu, na Mungu akamwambia msikilize.
Msikilize.
Kama tu wasoma nyota walijua nyota ya Yesu ni ya namba gani. Wayahudi wenyewe hata hawajui, wanataka kumuua. Alafu hawajui ile nyota ina maana gani. Eti nyota, unajua ile nyota. Unajua nyota, mtu akichukua nyota yako ameharibu maisha. Na ndio maana wale wachawi wanataka kuchukua ile nyota lakini haiwezekani. Maana nyota zote wanachukua, lakini nyota ya Yesu wameshindwa kuichukua.
Amen.
Maana wale wanajua ulimwengu mzima wanaozaliwa wenye nyota nzuri ni nani. Maana yake hata hapa Mbeya, wachawi wale wakubwa wanajua mtoto anayezaliwa yoyote hapa Mbeya, akishazaliwa tu akijua kwamba huyu ana nyota wanaenda kuichukua.
Amen.
Alafu anakuachia mzimu.
Hata kule tulikwenda kwenye kituo, wale watu wanapeleka vitu kule, wanachukua nyota za wale watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema labda wanawahudumia, kumbe kuna kitu wanakichukua. Wewe unafikiri tu ni kitu cha kawaida. Ukiwa wa kawaida huwezi kuelewa, lakini ukiwa sio wa kawaida ndio unaweza kuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia mkwe, ngoja nikwambie, hii kazi unayoifanya hii ni kubwa. Mimi nimesoma, ninajua. Utabamizi umeanjuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia unajua mimi ninafanya kazi ya mizimu, ninajua. Ninajua nguvu zake. Maana yake anajua vile jinsi anavyotumikia mizimu na vile jinsi anavyofanya kazi. Akamwona mtu anayetumiwa na Mungu akamwambia, we, hii kazi ni ngumu. Utakufa mapema. So unaona, anafanya kazi ya Mungu lakini atakuwa utakufa
mapema.
Sivyo hivyo, nikupe shauri. Naomba ulikubali. Akamwambia sasa hawa watu kwa sababu ni wengi, wagawe makundi makundi. Halafu katika yale makundi chagua viongozi wa 100 100, wa 50 wa 50, sijui na wa 20 20. Halafu chagua yale mashauri madogo madogo yote wayafanye wao. Lakini yale makubwa tu ambao watawashinda wanaleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaitikia ameni ndogo hujanielewa? Mbona wewe imepiga pigwa ganzi? Au unataka nibadilike sura zaidi? Maana mimi nabadilika nakuwa kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bonde la Sodoma na Gomora. Kwa sababu hilo bonde ndilo lilikuwa limejaa majani, maji na kila kitu. Na mzee alikuwa na hekima akamwambia chagua. Ukichagua huko na mimi nitachagua huko. Sasa chagua kwanza wewe. Nikichagua mimi utasema a, umechagua wewe. Akachagua mahali ambapo yeye msaada wake pia utatoka kwa Abrahamu huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nini? Na nchi. Lutu hakujua kwamba msaada wake uko kwa Abrahamu. Hakujua kwamba alikuwa anatembea na Mungu wa Abrahamu. Ukijua kwamba unatembea na Mungu wa nani, huwezi kuleta mchezo. Maana huyo Mungu mwenzako amemlipia gharama. Unajua gharama Ibrahimu aliyoilipa mpaka anaitwa baba wa imani. Kuna mtu hapa?
Amina.
Nasema unajua gharama aliyoilipa?
Amina.
Mpaka leo tunamuita baba wa Ibrahimu, baba wa imani. Na sisi kama tunataka kufanikiwa katika mwili, lazima tujue Abraham ametembea na nini? Na imani gani? Amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba Abraham amefanya nini, mtumishi alikuwa anasisitiza tarehe 31 usikose. Halafu kila ukija sogea, sadaka hii mimi nitangaza mwenyewe, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ijumaa tarehe 31 ndio mkesha. Sikiliza sasa. Kuna neno ambalo nitalitoa. Hilo neno nitakalolitoa, yani sadaka yake inaanzia Msimbazi. Unajua Msimbazi? Ile hela nyekundu.
Amina.
Sasa hiyo, yani hapo ni kiwango cha chini. Inaanza na Msimbazi. Msimbazi, kama una Msimbazi usitie mkono pale. Haya mambo mengine utafanyiwa, lakini hicho kitakachofanyika utakisikia huko. Hata nisiseme leo utakuwa mbea. Hataki. Sasa unataka nisemeje?
Amina.
Ila nimekuambia hicho ili upate kujiandaa. Na kama una watoto wako unataka waingie kwenye hilo agano, kwa sababu hilo agano la kwako na nyumba yako. Kama unataka mtoto wako aingie katika hilo agano, Msimbazi akadondoshe pale.
Amina.
Kama una watoto wako hata kama hawapo, unataka waingie kwenye hilo agano, lazima mdondoshe Msimbazi. Maana ule Msimbazi ni alama, sema ni alama.
Amina. Ni alama.
Sasa ukikosa, mtumishi alikuwa usikie asisitizi tu.
Anasisitiza kuna kitu kitakachovuka. Na hiyo Msimbazi maana yake ni sadaka ambayo utasikia hilo neno likitamkwa siku hiyo, kwamba litakuwa ni neno la namna gani.
Amina. Amina. Amina.
Ndio utalisikia hapo, ndio utajua kwamba kumbe ndio hivi. Mwambie mwenzako habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Maana hiyo sadaka hata yeye amesikia hapa hapo, kwa sababu hata anatakiwa atoe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana kuna vitu vya namna hiyo kwamba ni muhimu sana. Hebu malizia mama.
Wala sikio halikuyasikia
Wala sikia halikusikia. Tumeshamaliza, endelea.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Hayo mambo hayo ambayo kule hawayaoni, ambayo kule hawayasikii, ambayo hayakuingia kwenye moyo wako, kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya hayo.
Amen.
Piga makofi.
Amen.
Ndio namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna shida gani? Pilau ilikuwaje?
Wameshiba sana. Wametafakari kwamba inakuja ingine ipo. Subiri mwakani.
Hata wala sio mwakani. Lazima wafunge ndoa mwakani, sio mpaka mwisho, watafunga katikati ya tu hapa.
Amina.
Ndio pilau yenyewe.
Mwakani tunaandaa utaratibu kwa ajili ya wale wasio.
Lakini usifike kwenye kongamano. Unataka kama kongamano lipo Mungu akitujalia tena, lazima hawa watu wawe kuna vitu watavisikia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa ina maana ndivyo hivyo kwamba hayo mambo hayo ambayo hayajaonwa, ambayo hayajasikiwa, ambayo hayajaingia kwenye mioyo, kuna waliowekewa kwa ajili ya hayo.
Amina.
Angalia sasa. Sasa hao waliowekewa ni wakina nani? Sema ni mimi.
Ni mimi.
Mimi umezubana namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo waliowekewa ni mimi. Labda hawakuelewa. Hebu soma tena.
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo ambayo, mambo hayo wale wanaompenda Mungu ndiyo walioandaliwa hayo.
Amen. Amen.
Wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Sasa anayempenda Mungu ni mmoja wapo na wewe.
Amina.
Kama wale wote wakina Abrahamu, wakina nani waliokuwa wanampenda Mungu, kuna mambo Mungu amewaandaa kwa ajili yao, kwa sababu wanapoambiwa toka, maana yake hawataki kutazama nyuma. Wakaanza kukumbuka matikiti, wakaanza kukumbuka pilau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawataki kurudi nyuma, maana utakiwa ufahamu hata unataka mbele kwa mbele, utazame kule mbele unakokwenda. Yale ulioandaliwa yale yako kule mbele, wala hayako kule nyuma.
Amina.
Kama kule nyuma yamekushinda, usianze kutafakari huko nyuma, tafakari yaliyokuwa mbele, maana ndiyo Kristo aliko.
Amina. Amen. Amina.
Na huko kile ambacho hakionekani kwa imani ndio kitaenda kuonekana.
Amen.
Nimekwambia kwamba kile chuma kimeelea kwa sababu ya imani. Maana alitumia nini? Alitumia kijiti.
Kijiti.
Sasa sisi tukitumia ishara sasa hivi wanasema afikiri manabii wa kale na sasa hivi kuna tofauti. Hakuna tofauti. Isipokuwa sasa hivi ni wababaishaji.
Amen.
Hawasimami katika neno la Mungu. Na ndio maana unaona vile vinavyofanyika vinaonekana kama ni vitu dhaifu dhaifu, lakini kumbe ni vitendo vya imani.
Amen.
Hasa wanajenga watu sio katika neno, ni katika imani. Wale walikuwa wanajengwa katika neno.
Amina.
Alafu sasa sisi vile vitendea kazi ambavyo tunaweza kuvitumia tunawauzia watu, ndio tatizo. Ukinunua mafuta ya mzaituni unagawa kwenye vichupa unawauzia watu, mwambie mwenzako acha ujinga.
Acha ujinga.
Kama unanunua mafuta ya mzaituni wagawie watu bure, kwa sababu ile ni ishara tu. Na kweli ile kwa sababu wewe ukishatamka neno kwenye kitu ambacho kinaonekana lazima kinakuwa. Na ndio maana Elisha alipochukua kijiti alipotupa pale kikafanya kazi.
Amina.
Na Elisha alifanya miujiza mingi sana.
Amina.
Na miujiza yake inaonekana ni ajabu ajabu. Tukalete kaazime vyombo, haya mimina, yanatoka tu. Utafikiri kuna kisima au utafikiri kuna uchawi chawi gani? Na watu wengine wakiona wanaona kama uchawi uchawi, sio uchawi.
Amina.
Shetani vile amevipata amevigeuza, kwa sababu Mungu alipomwacha, alipomtupa, aliacha na vile vyote akachukua akaondoka navyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu shetani alikuwa kule juu, maana yake anajua kinachoendelea juu ni nini. Anajua mziki wake. Amen. Huwezi kumwambia mtu anakaa Marekani, mwambie njoo ukae hapa vumbi josheji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yeye akija anajitenga mahali kule pembeni, alafu anatengeneza mji wa kisasa. Ukifika pale shika mzungu hapa. Hebu kwa mzungu hapa. Eti. Lakini sisi mpaka tubanane humu humu. Kutoka nje sijui unaogopa nini eh? Nenda kajenge mlimani kule, kama tubanane hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nini? Umaskini.
Amina.
Maana napiga hesabu hapa nikienda Kabwe nitatumia bei.
Kiberiti ataomba wapi? Kiberiti ataomba wapi?
Chumvi ataomba wapi? Alafu napiga hesabu nikitoka hapa kwenda Kabwe ni mbali. Bajaji itapanda wapi kule juu?
Nusu na robo atanunua wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako, lakini sio mimi.
Lakini sio mimi.
Mimi nitatoka.
Mimi nitatoka Kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana. Sema amen. Hapo umenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa ni muhimu sana kwamba haya mambo tuyafahamu. Hebu soma Yeremia. Yeremia 29 mstari wa 11. Haleluya. Sasa usije ukakubali na kutembea na kikwazo. Halafu unaweza kuwa kikwazo wewe mwenyewe. Hivi unaielewa? Unaweza kuwa kikwazo wewe mwenyewe kwa ufinyu wa mawazo yako, kwa ufinyu wa fikra zako, kwa ufinyu wa ufahamu wako. Maana hauoni mbali. Yaani hata kama umekuwa, lakini uonyeshe kwamba umekuwa. Ndicho kitu tunachokiongea kwamba ukikua lazima mawazo yabadilike. Sio umekuwa. Juzi nikasema kwamba mbona ukifika mahali pa kuolewa unajua lakini hata mtu kama hajakwambia hapa nataka niolewe. Kwa nini? Umeshajua sasa hapa nimeshakuwa niwe na mwenzangu au niwe na kwangu. Ukishakuwa unajua hapa sasa natakiwa nioe. Lakini kama haya mawazo hayapo, wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujui kama hapa nilipo mimi nataka nioe, hapa nilipo mimi nataka niolewe? Maana umeshajua kabisa kwamba hapa nilipo maana yake nimefikia mahali pa kuolewa. Hapa nilipofikia nimefikia, wanasema sasa nitamuona wapi? Sasa kama moyoni mwako unaazimia mabaya, Mungu hawezi kuleta mema. Tatizo unafikiria mabaya kwenye moyo. Ungekuwa unafikiria mema, Mungu angekutendea mema sawa na wema wako. Lakini kwa sababu unafikiria mabaya, na ndio maana mazuri hayaji, yanakuja mabaya. Tatizo ni nini? Ni ile dhambi inayokushurutisha inayokaa ndani.
Amen.
Mbona hapo usemi? Au nimekukwaza? Kwazika wewe nisikwazike mimi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi si nimesema sasa utakwazika wewe lakini mimi nisikwazike. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mbeya mtaisoma namba.
Amina.
Lakini lazima mtu atoke mahali hapa.
Amina.
Lazima mtu atoke mahali hapa.
Amina.
Yaani na leo unatakiwa utoke kwa nguvu.
Amen.
Nataka mwaka mwingine Mungu akitupa nafasi, ina maana tunajua kabisa kila mmoja atakuwa na ushuhuda.
Amina.
Usikose kuwa na ushuhuda.
Amina.
Kwa sababu moyo wako unatakiwa ung'ae.
Amina.
Ili uwe na ushuhuda, kwa sababu aliyekuwa naye mwana lazima anakuwa na ushuhuda. Lazima uwe na ushuhuda. Lazima usibakie kama vile jinsi ulivyo.
Amina.
Vumbi hili lisikupige bure. Lazima vumbi hili litoe kitu ndani yake. Kinachotakiwa ni kutoka. Mzee Abrahamu alitoka, akaambatana na mtu lakini Mungu hakumtaka. Sasa lazima na wewe kuna watu wale unaoambatana nao. Ninaposema watu unaoambatana nao, hata mawazo ya akili zako, hata mawazo ya moyo wako, hata mipango yako inaweza kukuweka kifungoni.
Amina.
Mipango yako tu wewe mwenyewe, vile mwenyewe vile jinsi ulivyo. Hujiamini amini, ufanye vitu vinavyoeleweka eleweka, ufanye sawa sawa na neno. Neno linakuja kukufungua, ndio maana linakuja kuchambua chambua ili likuweke huru, kila kimoja mafuta na nini kikae pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa nyingine ukisikia unatakiwa uelewe, usifanye kama uelewi. Sio kwamba uelewi, chukua hatua kama uelewi, na kama uelewi tulia kama vile jinsi ulivyokuwa. Si umwambie Mungu amesema mkiomba lolote mnapewa. Si uombe pale usipoelewa, pale usipofahamu, pale Mungu anasikia. Ukishamwambia Mungu alafu unatembea katika lile, ndio kufunguliwa kwako.
Amina.
Kwa sababu njia unayoiendea lazima uende ukiwa uko huru. Yaani kila kahatua, nikitembea kahatua haka niko huru. Nikitembea kahatua kingine Niko huru. Nikitembea hatua. Sasa sio unataka kuvuka pengine, utavukaje pengine huku nyuma bado wewe hujafunguliwa? Na ndio maana unakuta watu hawatoki mahali walipo. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli wakaambiwa, mlivyozunguka mlima huu inatosha. Waambie wana wa Israeli wageuke kaskazini, mwanze safari.
Amina.
Vile ulivyozunguka inatosha, geuka sasa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ulipozunguka inatosha.
Amina.
Kule ulikopitia inatosha.
Amina.
Hapa sasa unatakiwa uanze safari nyingine, ili Mungu awe pamoja na wewe katika hiyo safari, ili uone kwamba kumbe kule kote ilikuwa ni ubatili na kujilisha upepo.
Amen. Amen.
Sasa hivi ndio nimefika, kwamba sasa hapa ninaanza mwendo.
Amen.
Mtume Paulo akasema ili nifikie mede ya thawabu ya ule mwito mkuu niliofanyaje, nilioitiwa.
Niliyoitiwa.
Kuna Mungu ambacho amekuitia.
Amen.
Anataka kila hatua unayoenda uko huru, kila hatua unayoingia uko huru, kila hatua unayoenda uko huru, kila unapofika uko nini, uko huru.
Amen. Amina.
Maana Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli.
Kweli.
Unatakiwa ufunguke, usibakie vile.
Amen.
Unatakiwa ni barua inayosomeka. Sio unabeba beba mizigo ya watu alafu inakuumiza. Sio unabeba beba mizigo. Yesu ameshabeba mizigo, ameshamaliza. Unajua Yesu ameshamaliza.
Amen.
Sisi ni hatua tunatakiwa tuchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fungua macho. Ni hatua tu. Lakini ukienda na mzigo wako katika hiyo safari, mwenzangu, huwezi kufanikiwa.
Amina.
Lakini kama unaamua kuutua, utue katika kongamano hili.
Amen.
Huko mbele huko kuna vitu ambavyo umewekewa. Na usifikiri aliyokuwa nyuma.
Amina.
Tazama ya kale yamepita na wahubiri mambo mapya. Kabla hayajatokea na wapasha habari zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako habari ndiyo hiyo.
Habari ndio hiyo.
Soma hiyo.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo niwawaziayo nyinyi.
Anasema maana najua mawazo ninayowawazia ninyi. Maana yake sisi hatuwezi kujua Mungu anavyotuwazia, kwa sababu ni nani anayeelewa nia ya Bwana ili amwelimishe? Ina maana sisi hatujui Mungu anatuwazia nini, lakini Mungu anajua anavyotuwazia, kwamba Mungu anatuwazia mema sana.
Amen.
Ndio maana anataka tumjue yeye Mungu wa kweli. Labda hawajaelewa. Hebu soma tena.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Maana ninajua mawazo ninayowawazia. Ina maana Mungu anajua anavyotuwazia kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake.
Amen.
Na mawazo yake ni kutaka kila mmoja akae kwenye nafasi yake,
Amen.
ili ile wazo lake litimie, kila mmoja akae kwenye nafasi yake iliyokusudiwa.
Amen.
Na ndio maana tunapowasoma wakina Yusufu, wakina Danieli, wakina sijui nani, Yoshua, sijui wakina nani, wao walikuwa wakina Gideoni, walikuwa hajui ni Mungu kitu gani alichokuwa anawawazia. Lakini kufumba na kufumbua, Mungu akajifunua kwao kwa njia ya tofauti. Kwa sababu kwa mfano Yusufu alijua yeye ameuzwa tu ndio ameishia huko, ndio kwao basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu alijua tu mimi basi huku nimeshauzwa ndio nifanye yale mema huku huku ni labda mtu hajanielewa. Tunachukua mfano huo wa Yusufu. Yusufu pamoja na kuuzwa, lakini hakutaka kumtenda dhambi kule alikouzwa. Ingekuwa mtu mwingine angesema ninafanya vyovyote ninavyofanya kwa sababu huko kwetu mimi nitarudi lini? Wewe tu unaweza kusema unaweza tu kusema kwa sababu hapa watumishi hawanioni, kwa sababu hapa fulani hakuniona. Maana yake unaweza ukafanya vitu vyovyote, lakini unajua Mungu yule anayesema anakuwazia, anakuona kila mahali unapoingia na unapotoka.
Amen.
Kama hakujui, anayekulinda usiku ukilala ni nani?
Ni Mungu.
Wewe unakuta kuna walimu wengine wanaenda kufundisha huko vijijini, wanachapa watoto wa watu, alafu analala asubuhi anajikuta yuko nje.
Au mtoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri Mungu alikuwa haoni? Lakini Mungu mawazo anayokuwazia wewe hujui. Kwa nini wewe hutolewi nje? Kuonyesha kwamba anayekulinda wewe hasinzii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayekulinda wewe hanini? Wala haachi mguu wako nini? Usogee. Wala jua mchana hataki likupige, wala mwezi wakati wa usiku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapofanya jambo anafanya kwa kusudi. Anaporuhusu Yusufu auzwe, anajua kitakachotokea baadaye ni nini.
Amen.
Maana mawazo anayowazia sisi hatuwezi kujua Mungu anatuwazia nini, lakini sisi Mungu anajua anatuwazia nini.
Amina.
Alijua nyumba ya Yakobo itakufa na njaa. Kwa hiyo Yusufu uzwe na ndugu zako, akaruhusu auzwe. Walitaka kumua, mmoja akakataa. Yaani Mungu akajifunua kwake. Neno tu likamtoka, tusimue ndugu yetu, ni damu yetu. Ili neno lile neno la Nabii Isaya lipate kutimia kwamba tumepewa mtoto mwanamume, vikwa nguo za kifalme.
Amen. Amina. Amina.
Neno lile likati aye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, nakumbuka unaposema msukule unaotembea. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Yesu, ninakuomba kila roho iliyonifunga iniachie katika jina la Yesu.
Ee Yesu, ninakuomba kila iliyonifunga iniachie katika jina la Yesu.
Kila kikwazo, kila kizuizi, kila hila za adui alizozikusudia katika maisha yangu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninafungua akili zangu, ninafungua mawazo yangu, ninafungua maarifa yangu kwa jina la Yesu.
Kila kikwazo, kila kizuizi, kila hila ya adui alizozikusudia katika maisha yangu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa nafungua akili zangu, nafungua mawazo yangu, nafungua maarifa yangu kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ninaomba unisikie, kwa sababu neno lako limesema kila kinachotia ganzi kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ganzi ya akili, ganzi ya fahamu, ganzi ya viungo, katika jina la Yesu ninajifungua, ninajifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uzito, kila unyonge, kila ubovu, katika jina la Yesu, niachie, niachie, niachie katika jina la Yesu.
Ee Yesu, ninaomba unisikie, kwa sababu neno lako linasema kila kinachotia ganzi kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ganzi ya akili, ganzi ya fahamu, ganzi ya viungo, katika jina la Yesu, ninajifungua, ninajifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uzito, kila unyonge, kila ubovu, katika jina la Yesu, niachie, niachie, niachie katika jina la Yesu, kila elimu ya kuzimu iliyoachiliwa kutoka kuzimu katika jina la Yesu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya kuzimu iliyoachiliwa kutoka kuzimu katika jina la Yesu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Ninajifungua katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajifungua katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakusihi, ninakuomba, kaa juu yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakusihi, ninakuomba, kaa juu yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Nikisikia nielewe, nikitazama nione kusudi lako na mpango wako, kwa sababu umesema unaniwazia mawazo mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nikisikia nielewe, nikitazama nione kusudi lako mpango wako, kwa sababu umesema unaniwazia mawazo mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna mtu asema amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema kwamba kwa sababu Mungu anajua anavyotuwazia. Yakobo alikuwa hajui ni kitu gani kitaendelea. Na hata hivyo nimefikia mahali nikasema Yusufu mmoja akasema tusimue, tukamtupe shimoni. Lakini unaona Mungu akaingia kwa kaka yake mkubwa akasema wakienda kumtumbukiza nitaenda kumtoa baadaye. So unaona Ruben akasema nitaenda kufanyaje? Nitakwenda kumtoa baadaye.
Kumtoa baadaye.
Ruben akatoka akaenda zake huko ili baadaye amtoe, sijui amwambie rudi kwa babako. Lakini aliporudi mtoto hayupo. Kumbe Yuda naye amekuja akasema tumuuze. Walipoona wale wa Ishmaeli akasema tumuuze. Wakafanyaje? Wakamuuza. Yaani mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu.
Amen.
Mpango wa Mungu unajitosheleza.
Amina.
Unaweza kujiona hivyo ulivyo, kwamba kweli hivi nilivyo mimi. Fikiria Yusufu ameuzwa, amepelekwa Misri, alafu akauzwa tena kwenye nyumba ya kifalme. Unaona Mungu alivyo? Yaani hakutaka yeye apate shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mpango wa Mungu sio kwamba anataka upate shida. Mpango wa Mungu sio kwamba anataka sisi tutaabike. Mpango wa Mungu hataki sisi tuhangaike. Isipokuwa mpango wa Mungu kwa yale anayotuwazia, maana yake anatuwazia mawazo mema ambayo sisi hatujui, na kwa sababu hatujayaona kwenye macho yetu na masikio yetu hajasikia, hayakuingia kwenye mioyo yetu, na ndio maana tunataabika na kusumbuka, kwa sababu hatujui kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa saa nyingine tunashindwa kuyaelewa haya, na tunashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaona. Unatakiwa uone sasa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Unataka usikie sasa.
Amen.
Unataka iingie kwenye moyo wako,
Amina.
ili hata ukifika mahali hapo hata hakuna mtu anayekufahamu, unajua siwezi kumtenda Mungu dhambi hapa.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu uliyekuwa naye yuko kila mahali na unatembea naye.
Amen.
Si nimekuambia juzi hapa kwamba yule mdogo wangu alipovuta tu sigara nini
Roho Mtakatifu
hapo pakafumuka, yule mtu aliyekuwa kule ndani akatoka. Alijuaje? Si alisikia kabisa kile kitu kimefanyaje?
kimetoka.
Sasa mwenzangu, kile kitu kikitoka kama wewe hujui, yani itakuwa ni shida kweli. Maana kuna mwingine anakosea hajui. Na ndio maana tunafundishwa ili unapokosea ujue. Unapofanya kibaya usikie hukumu. Kwa nini usihukumiwe? Na wewe umefanya kosa. Hata kama ni la kawaida, usifanye kitu cha kawaida. Hakuna kitu cha kawaida. Kuna cha kawaida ya kibinadamu na kuna visivyokuwa vya kawaida. Maana yake visivyokuwa vya kawaida ni vya kimungu. Kwa sababu hata Mungu anaposema nawazia mema, maana yake sio kawaida. Ingekuwa ni kawaida ya mwanadamu, mwanadamu anaweza kumwazia mwenzake vyovyote vile anavyoweza kuwaza, vyovyote vile anavyomuona, kwa sababu kinachotuponza sisi tafsiri. Sema tafsiri.
Tafsiri.
Ukiona kitu unaanza kutafsiri. Ndio maana ukisikia neno gumu unapeleka kwenye tafsiri ya kwenu, upeleke kwenye tafsiri ya Mungu. Upeleke kwenye tafsiri ya kufunguliwa, unapeleka kwenye tafsiri ya kujifungia. Ina maana tafsiri zetu sisi ni za kujifungia wala sio za kujifungua. Sema amina.
Amina.
Tafsiri zetu ni za kujifungia, sio za kujifungua. Maana vile tunavyotafsiri sisi, ina maana ni pale tu tunapoona, kwa sababu tumeona vile tunavyoviona. Tunafanya tafsiri yoyote tu ile tunayoitaka. Na kile unachokifanyia tafsiri kinakuwa ni kifungo kwako, kinakuwa ni kikwazo kwako. Baada unapopata tafsiri kufungue, unapata tafsiri na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, endelea.
Asema Bwana,
Asema Bwana wa majeshi. Ehe.
ni mawazo ya amani
Ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya.
wala si ya mabaya.
Mawazo yake ni amani. Yaani kuleta amani moyoni. Ni kuleta, ukiwa na amani maana yake ni kuko shwari. Hakuna vita, hakuna magombano, hakuna hila yoyote. Kwa sababu gani? Anafanya kuwe shwari, na ushwari wake unaanzia katika ulimwengu wa roho. Maana katika ulimwengu wa roho kukiwa shwari, hata ulimwengu wa mwili kutakuwa shwari.
Amen.
Nionapo,
Ni kama shwari, amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
nionapo ama kwa mambo sababu oh, salama salama rohoni, salama
ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
oh, salama salama oh, salama ni mwangu salama oh, salama rohoni, ni salama rohoni.
mwangu.
Oh, shangilia Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wanyakyusa safari hii hawapo, au kwa sababu umewatoa nje?
Na mazingira wamezoea ndani.
Eh? Wamezoea ndani eh?
Wamezoea ndani.
Wale Wanyakyusa hawapo hapa, kuko ndani na Wasafwa tu.
Tupo.
Eh? Au umezoea ndani? Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza mstari wa 9.
Kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa tumaini la siku zenu za nini? Za mwisho.
Za mwisho.
Maana yake tunapewa tumaini la siku zetu za nini? Za mwisho, kwamba siku za mwisho zitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wakisikia tumaini la mwisho wanakimbilia tu siku ya mwisho. Yesu akasema ninajua nitamfufua siku ya nani, Mariamu anasema tunajua tutamfufua siku ya mwisho. Lakini Yesu anasema mimi ndio huo ufufuo.
Amen.
Tafsiri, sema tafsiri.
Tafsiri.
Tafsiri yako lazima iwe nzuri. Usiwe na tafsiri za walokole wa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana walokole wa zamani tafsiri yao ni wakiokoka wanajua nenda tu wapi?
Mbinguni.
Alafu uende mbinguni wamechakaa. Uende mbinguni umefanyaje?
Wamechakaa.
Umechoka. Ndio maana wanasema amekufa. Yesu akisema amelala, wanasema amekufa. Kule duniani amesema marehemu amefanyaje?
Ametangulia mbele za.
Ametangulia mbele za haki. Unaona Kiswahili hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe marehemu unaweza kumuita akarudi kwenye mwili wake. Kiswahili cha kiroho tunasema amefufuka. Sema amina.
Amen.
Si ndio yale ambayo hajaingia kwenye moyo wako. Ndio maana alipoambia Petro alikuwa hajaokoka anashangaa shangaa. Anashangaa nini? Sasa wangeokoka wangejazwa Roho Mtakatifu. Kwani Yesu alipokuja tu Yohana Mbatizaji toa shingo. Kwa nafikiri hakujua. Ndio maana akasema yuko gerezani. Nendeni mkaulize, ni yeye au tumtazamie mwingine? Akasema nendeni asende jibu na lenyewe, nendeni mkamwambie Yohana.
Vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
Unaona hilo jibu hilo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yohana anategemea kwamba Yesu atakuja kumtoa gerezani. Na anajua kwamba Yesu, yani Yesu akiwepo hakuna kitakachofanyika.
Ndio.
Amen.
Akatiwa gerezani. Lakini tatizo ni nini? Unajua kuna mambo mengi yasije yakakufanya ukawa kifungoni. Maana Yohana Mbatizaji alienda kuingilia mambo ya ndoa za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe unaweza kupeleka umbea kwenye ndoa za watu. Umetoka vibaya. Mbona mmekaa kimya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Unaweza kupeleka umbea kwenye ndoa za nini? Alafu yakakupata nao kupata, alafu unashangaa lakini pale. Ndio sasa ndio kilichompata Yohana Mbatizaji. Alienda mjini na yeye anaambiwa akae nyikani huko. Yaani yeye Mungu hakutaka awe mjini. Alitaka awe kule nyikani. Aite watu waje kule kule. Wewe fikiria ile sauti alikuwa anasemea kule nyikani, huku mjini watu wenyewe wanamfuata. Wewe unafikiri kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na nguvu ya Mungu inatembea. Ile sauti ilikuwa inatembezwa na nguvu za Mungu kama vile kishindo cha wakoma. Yaani sauti Mungu anaweza kugeuza. Hii sauti hapa sinasikika tu maeneo haya, lakini katika ulimwengu wa roho inasikika Tanzania nzima.
Amen. Amen.
Hivi sio kama upo hapo.
Amen.
Maana hapo unakuta mpaka kwenye mipaka kuna moto umezunguka. Ina maana wale walio katikati wanashindwa kufanya kitu.
Amen.
Wewe unafikiri ni kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana Yohana Mbatizaji ndio yale yote ambayo hajasikia kuingia kwenye nini? Kwenye masikio yako na kwenye macho yako. Ndio maana unatakiwa uyasikie yakae wapi? Kae kwenye moyo ili yaingie. Ni pamoja na Yohana Mbatizaji. Haliji kwa bahati mbaya. Aliachwa na Mungu kule akapeleka umbea mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona mambo yasiyoonwa. Alafu nabii ukijiingiza mahali utaona vitu ambavyo huoni, alafu itafikia unasema mbona Mungu hanioni? Sio kwamba Mungu hakuoni, amekuweka mahali gani na unafanya nini? Umetumwa ufanye hivyo. Maana yake kila ulichotumwa ukifanye, unatakiwa ufanye hivyo hivyo, usiongeze cha kwako.
Amen.
Akaenda mjini kwa sababu hakuweza kuona uchafu. Maana yake akasema umekuwa mchafu, umeoa mke wa mdogo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ilikuwa siku ya sherehe ifike. Mtoto akaambiwa omba kitu, kwa sababu kile kitu kimemkwaza mama yake. Akaambiwa omba. Akasema hapa, nenda kwa mama yake, niombe nini? Akaambiwa kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akasema, baba, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alifadhaika, lakini ameshaahidi kwamba nusu ya ufalme nitakupa, lazima kichwa cha Yohana kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yohana yuko gerezani, wanafunzi wakaenda kumtembelea, wakamuuliza, na watuma kwa Yesu mkaulize, ni yeye au tumtazamie mwingine? Unasikia jibu la Yesu? Hey!
Amina.
Unasikia jibu la Yesu?
Amen.
Akasema, nendeni mkamwambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea na wafu wanafufuliwa, na injili inahubiriwa kama inavyohubiriwa Mbeya leo jioni hii.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, nendeni mkamwambie Yohana yanayotendeka. Kwa nini asirudishe jibu lingine? Yaani kama anamtia wivu kwamba wewe uliharibu siku yako. Unaweza kuharibu siku yako wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiona vitu ambavyo havioni, kaa kimya. Kaa kwenye hanielewi.
Amen.
Kuna vitu vingine hutakiwi useme, si vya kwako.
Amen.
Unatakiwa useme vya nafasi yako. Nafasi yako ni ipi? Lazima ujue Mungu alipokuweka amekuweka mahali gani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujue Mungu amekuweka wapi na anataka ufanye nini. Sio Mungu amekuweka hapa halafu wewe unataka ukachungulie mambo ya watu. Umeambiwa ukachungulie yanakuhusu. Mambo yasiyokuhusu sio ya kwako.
Amen.
Simamia lile Mungu alilokuitia, litende kwa uaminifu.
Amina.
Achana na darubini za kichawi. Maana hata unaweza kuwa mchawi. Lakini kwa nini? Kwa matendo yako na maneno yako. Kumbe tumeambiwa katika kila neno na katika kila tendo tutende katika jina la Bwana. Kama kuna mtu aseme amina.
Amen.
Umeshamaliza?
Ndio.
Ndio. Sasa ina maana hii vitu ina umuhimu kweli? Hii vitu ina umuhimu. Yale ambayo ulikuwa hujasikia ndio unatakiwa uyasikie sasa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Isaya 35 mstari wa 8. Saidia Biblia nyingine huko nani?
Isaya sura ya 35 mstari wa 48.
Mstari wa 8.
Maandiko yanasema, na hapo patakuwa na njia kuu,
Yeye anasemaje? Na hapo patakuwa na njia kuu,
na njia nayo itaitwa
na njia hiyo itaitwa
njia ya utakatifu.
njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita.
Sikiliza. Ndiyo, sikiliza sasa. Unaona? Katika yale maneno uliyoyasikia, hiyo itakuwa ni njia kuu ya kupita kwako wewe.
Amen.
Maana huwezi kupita tu. Si unajua wimbo, sijui njia wewe waijua, kwa hiyo moyo unatulia, ni bure hata nikihangaika. Hakuna Waluteri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Ina maana kutakuwa na nini? Hebu soma tena.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Hapo patakuwa na njia kuu,
na njia
na njia hiyo kuu
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
nayo itaitwa hiyo njia unayoipitia ili ufike kwenye hatima yako, ili ufike kwenye kusudi lako, inaitwa ni njia ya utakatifu. Kwa sababu sio kwamba kila njia watu wanapita tu, zipo njia za aina nyingi, lakini kuna njia ya utakatifu.
Amen.
Ndio maana kwamba anasema ninapendezwa na watakatifu waliokuwa duniani.
Amen.
Maana yake hiyo njia unayotakiwa kupitia ni ya utakatifu. Ndio maana hapa mtakatifu anaandaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtakatifu anayeandaliwa inatakiwa afikie kwenye ile kusudi ambalo Mungu alimuitia hilo, apate kufanikiwa katika njia anayoiendea. Kwa sababu wewe hapa sasa wana msafiri pamoja na yale yote, lakini unafundishwa sasa kuwa mtakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu, ili sisi wote tupate kufanana.
Amina.
Maneno yetu.
Na matendo yetu yawe yanampendeza Mungu, ili aone utakatifu uliokuwa ndani yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe kama wale waliokuwa kule duniani. Kule duniani wanaona ukisema mtakatifu, wanaona ni njia nzito, wanaona ni kitu kigumu, siwezi kuokoka. Kabinti kamoja kakaniambia, sasa nimefika pale kila siku naona kananitolea tolea macho, na hapo mahali naenda kununua kitimoto. Sasa anaona kila saa, kila baada ya siku mbili lazima nifike pale kanunue kitimoto.
Alikuwa kijana.
Aliniona madam na mimi kijana, kwa sababu mimi mjini navaa kijana kijana. Ninavaa vijinsi vinani, vikadeti kadeti, alafu na nini? Unaona nimevaa kacheki kucha. Alafu na mvi zote nachukua mafuta yale yameandikwa Afro. Na ndevu.
Unapulizia.
Kuna mafuta yanaitwa Afro, ukipaka kwenye mvi zote zinaisha.
Si ndio kupulizia anabadilika.
Si unaona hata hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ninaenda pale nasimamisha kagari kangu pale nashuka kila mimi nakata kiti moto.
Amina.
Sasa akawa anatolea macho, nikasikia nikasema ngoja nimtolee uvivu. Nikamwambia, lakini wewe ni Mkristo. Akasema unasali kanisa gani? Mbona kila ninapokuja hapo napiga nyimbo za dini? Kumbe nikaja lukolo. Kali mungati. Bwana Yesu asifiwe. Kakaniambia, mimi nasalia pale KKT. Nikamwambia mbona sijawahi kukuona? Akasema basi, nikasema watu ni wengi, lakini kama mimi nakaa mlangoni kabisa pale ndo mtu wa kwanza. Nikikaa pale hapo anajua anakaa mzee Shekilindi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia, lakini umeokoka? Akasema, hakuna kuokoka. Yaani hiyo wanajidanganya. Hakuna kuokoka. Nikampiga gombo akasema kila ninapompiga gombo analitolea nje. Kila ninapopiga ananitolea nje. Nikasema hanijui. Nikamkanyagia ile kali. Akasema hapo nimekuelewa. Alafu akaniambiaje? Nilikuwa ninakupima nione kwamba umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nilikuwa ninafanyaje?
Nakupima.
Nilikuwa ninakupima kwamba umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anafanyaje?
Anapima.
Sasa saa nyingine na unaweza ukapimwa na chips na mayai na rosti Na kitimoto imepikwa ile mwanangu, ukienda kuangalia kumbe unapimwa.
Na kitimoto. Amina.
Sasa lazima ujue kwamba vipimo viko kila upande.
Amina.
Kwa sababu kila mtu ana wazo lake alilo
nalo.
Hujui kwamba anawaza nini, lakini Mungu anatuambia anatuwazia mema.
Amen.
Na ndio maana hiyo njia inatakiwa iwe ni mtakatifu, kwa sababu unaweza kusema aka naona kameingia kwenye laini haka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na kenyewe unakakanyagia pale pale mpaka kajua kwamba kumbe umesimama hapa. Alipojua msimamo wangu, sikuwa shikamoo baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna sasa, kwa sababu mimi nina sehemu nyingi nafahamika tofauti tofauti. Kuna wengine wanajua kama apostle, kuna wengine wanaita nabii. Kuna wengine wanaita mzee Shikilindi. Kwa mfano kanisani wanajua ni mtumishi, lakini wanaita mzee Shikilindi. Unaona? Wengine kule nakokaa wanaita kwa mchungaji. Yaani ni mchungaji tu hapo. Ni kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa mchungaji pale kwenye kanisa mwambie ni pale pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maana kila mmoja ana namna yake anayoita. Lakini kinachotakiwa ni utakatifu. Hao majina hayaweki kuwa mtakatifu.
Amen.
Njia zako ndio zitakiwa ziwe takatifu.
Amen.
Kuja kwako hapa sio kwamba neno linalokaa ndani yako ndio linatakiwa likufanye wewe kuwa mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi Unaona? Wasio safi hawawezi kupita mwanangu kwenye hiyo njia Hiyo njia ya utakatifu wanapiga watu safi.
ya utakatifu.
Wasafi wananyata. Amen. Umeteremsha suruali umefungia chini, mradi wewe ni msafi. Wewe umevaa kimini lakini kumbe cha ku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mtu anapopata neno la Mungu ndivyo anapobadilika.
Amen.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Naona umefurahi sana. Kuna tano mchungaji. Ngoja niwape na watumishi wangu.
Amina. Amen. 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 Amen.
Amina, mbarikiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia hiyo wale ambao sio watakatifu hawawezi kupita katika njia hiyo. Maana yake uruhusiwi, maana huna kibali. Ile njia kibali chake ni utakatifu. Sio tunakuona uko hapa lakini ukitoka unaanza mambo mengine. Yaani ukija kanisani na roho nyingine, ukifika nyumbani na roho nyingine. Mwambie mwenzako sio hivyo.
Sio hivyo.
Roho wa hapa ndio roho wa njiani, ndio roho wa nyumbani, ndio roho wa kazini, ndio mahali popote.
Amen. Amen. Amen.
Kuweni watakatifu kama mimi Baba yenu nilivyo mtakatifu, na ninapendezwa na watakatifu waliokuwa duniani.
Mtakatifu. Amen.
Kwani kinashindikana nini? Kinachoshindikana ni nini? Kigumu ni kipi? Kwani umekatazwa usifanye kazi? Si unafanya kazi zako kwa njia ya utakatifu. Unafanya duka lako unaweza kwa njia ya utakatifu. Unafanya kazi kwa mtu kwa njia ya utakatifu. Kwani Yusufu si kwa njia ya utakatifu? Sasa wewe fikiria. Yusufu angembaka yule mama, maana yake angekuwa mtu mzito, maana kila kitu angekuwa huru. Sijui kwamba upo hapo. Lakini akasema, kwanza kitu cha kwanza, kila kitu nimepewa. Nyumba yote hii iko mikononi mwangu. Kutoka na kuingia mimi ndo najua yote yaliyoko nyumbani. Sasa huyu anayeniambia jambo hili ni sawa, lakini je, yule kule juu ananionaje? Maana takiwa ni njia ya utakatifu ili wana wa Israeli wapone. Unatakiwa utembee kwenye njia ya utakatifu ili familia na taifa lipone. Unatakiwa utembee kwenye njia ya utakatifu ili kanisa lipone.
Amen.
Lakini kama wewe hukutembea katika njia ya utakatifu, kanisa litaponaje? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao umeanza kufunuliwa kwetu sisi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako lazima tupone.
Lazima tupone.
Maana njia ya utakatifu inatakiwa ipite watakatifu.
Maana njia ya utakatifu inatakiwa wapite watakatifu.
Ehe, malizia.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
wasafirio.
Hiyo njia itakuwa kwa watu hao wasafirio.
Amina.
Wasafirio wakiwa ni nini? Ni watakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeisoma hiyo namba?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki kutembea na vifungo tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki kwenda jela tena.
Amina.
Unajua mimi nimekaa gereza la Rwanda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa uisome isome. Mimi nimeanza kujua Mbeya siku nyingi. Bana nimekaa Rwanda hapo, tumeenda mpaka Kawetele kukata magogo. Chuo mimi nimesomea hicho chuo cha Rwanda hapo. Nimekuja mara ya kwanza nikasoma hapo, mara ya pili tena nikaja nikapata na cheti huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekaa hapo. Sasa unataka nirudi jela tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hasa ina maana ndivyo hivyo kwamba na Mungu alikuwa anaona uaminifu kwa sababu nimeanza kufahamu mambo ya kiroho. Niko gerezani baada ya kutoka hapa. Nilipomaliza hapa masomo yale ya kwanza yale ya awali. Nilipomaliza hapa nikapelekwa Mtwara. Nilipofika Mtwara ndio nikaonana na Yesu mara ya kwanza wakati mimi sijaokoka. Nimelala. Manyapala wana sehemu zao wanazolala. Sehemu kama hii kunalala manyapala wawili tu. Kuna kina wengine huko nakwambia mwanangu mstari mzima. Sasa kuna nyapala mmoja ni Mhehe anaitwa Elia na mimi nimelala hapo. Sijui upo hapo. Usiku nikashangaa mtu anaipiga hapa. Aliponipiga nikanyanyuka. Kunyanyuka hivi nikaona kule ukatokea duara kwa. Au nikasikia huko. Akasema mimi ni Yesu. Akanipa maagizo hapo, akaniambia wewe ni dereva, nyosha njia zako. Hapo niko Mtwara gerezani hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cha ajabu mimi wafungwa walikuwa wananipenda kweli. Yaani hicho ndio kimenishangaza kweli.
Kama Yusufu.
Maana mimi sijapata shida. Na nimezunguka kweli, nimeanzia Lushoto, Tanga, Maweni, Ukonga, Ubena, Mwidu, Mbeya, Mtwara. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nimezunguka kidogo, maana yake nimezunguka kweli.
Amina.
No. Nikakaa tena. Nilipokaa usiku nikashangaa kwenye ukuta pakapasuka hivi. Katokea tochi. Inanimulika, alafu inawaka kweli. Ile tochi ikawa inanimulika mimi tu. Niliponyanyua nikitazama Elia hamulikwi, hakuna anayemulikwa mwingine. Yaani ni mimi tu. Alafu tochi inawaka kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno lile nilishika akasema nyoosha njia maana wewe ni dereva. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukiona hapa tunakaza buti, maana yake kule tulikopitia tumekaza nini? Tumekaza buti. Miaka 8 sio mchezo. Wewe unafikiri miaka 8 ni mchezo? Miaka 8 unajifunza kitu na unapotoka hapa hata unasimamia jambo lako unalisimamia kweli kweli.
Amen.
Ndio maana ninapokufundisha, ninakufundisha maana yake nimepita sehemu ngangali. Na zile nganga nilizopita najua kule kama Yusufu ameruhusiwa na mimi nimeruhusiwa.
Amen.
Maana mimi ndio najua hata Yusufu alijua mwishoni kwamba ile Mungu ameliruhusu. Ina maana hata mimi najua kwamba ile Mungu ameliruhusu. Kwa sababu kuokoka ingekuwa ni shida. Kwa sababu nilikuwa na miradi ambayo inajitosheleza.
Sawa.
Ninaweza kupata hela, naweza kufanya ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na bahati nikapata uhuru mzuri kweli. Nilikuwa navaa nguo za kiaskari tu mimi wakati niko huko Ubena. Navaa nguo za kiaskari, naenda mjini, saa hizi na vizia vizia tu hapa, natafuta njia kijijini huyo. Kifika nachukua mzinga wa konyagi, zile konyagi zile chupa zile za orange zile zenye bapa 4. Zile nikifika kijijini zile naagizia pale, nalipa. Nachukua ile, naipiga naipiga naipiga. Kakianza kagiza kidogo tu nakimbia. I say hivyo unapolipuka chini. Inalipuka mpaka unafika gerezani umetoka jasho, maana ile pombe imelipuka alafu imepanda. Kwa sababu ukunywa haraka haraka ile inapiga yote ile. Mzinga ule unaitwa mzimu.
Unaongezea matatizo.
Mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naipiga ile nakwambia nikitoka hapo napita TANESCO ile kubwa tu. Nienda kutokezea huko, nikitokezea huko. Maana ukionekana unarudishwa kule jela kwenyewe. Sasa unaenda kwa siri. Na msukuma mmoja anaitwa Amos Masunga. Ana matata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo nimepitia. Na hayo ndio yamenisababisha na ufahamu ile akili kaanza kuingia. Maana kuna mambo mengi sana kule ambayo nimejifunza. Usifikiri kwamba kule nini, kuna kujifunza mambo mengi. Pamoja na kuja chuoni, lakini kuna mambo mengi nimejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unarudi kule, unaingia pale. Askari alikuwa Mmakonde. Hivi kama mzee nimerudi. Umerudi? Ndio. Haya hata shilingi 5,000 unipi hapo. Naambia haya chukua buku hii. Maana buku ilikuwa ni kubwa. Nampa buku, naingia. Wewe ukifika, yani utafuta tu kitanda. Hapa tulikuwa tunalalia vitanda. Kitanda kiko wapi? Naingia kwenye kitanda. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tukomesha vitu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kimenisaidia pale pale hiyo siku nilikuwa nimelala usiku. Nilikuwa nimelala nini? Leo mtachelewa kidogo maana nitakuwa na shuhuda nyingi za huko duniani, lakini nataka nikuonyeshe ile jinsi. Sasa niliporudi usiku, tukakaa nikakaa. Siku hiyo nimelala kwenye kitanda. Wakaja watu watatu, watu wawili, mke na mume, halafu na katoto kachanga. Wakija, mimi nilikuwa navuta sigara sana. Wakija wakaniambiaje? Usivute sigara, zinapunguza maisha ya kuishi. Nikainuka, nilivyoinuka nikastuka, nikashangaa, hichi nini? Nikasema basi kuanzia kesho napunguza kuvuta. Nikapunguza kuvuta. Wakakaa kama mwezi, wakaja tena usiku. Wakaniambia, si tumekuambia usivute, mama na baba na mtoto. Wakaniambia, nikasema wewe Maria na Yusufu nini? Na Yesu. Haleluya. Wakaniambia, si tumekuambia usivute sigara zinapunguza maisha. Hapo hapo ndo nikaacha. Maana lile neno sasa likanitia nini? Likanitia hofu. Na ndio maana nikamwambia ukitaposikia neno la Mungu, kama unafanya vibaya upati hofu. Pale tu mimi sikuokoka, lakini neno likanitia hofu nikaacha. Kwa nini wewe unasikiliza neno la Mungu upati hofu na unaweza kufanya vibaya bila kujua kwamba hapa nafanya vibaya? Unajua kwa sababu gani? Umeruhusu roho imekuvamia, roho ya uasi. Unapoambiwa usifanye hivi, kinapoambiwa usiue, Kwani Mungu sememwambia Kaini, lakini kwa nini alimuua ndugu yake? Mungu amemwambia dhambi na kuotea kwa mlangoni. Unaona? Ina maana Mungu kwa sababu anatuwazia yaliyo mema, anajua ni kitu gani kinachoendelea. Kabla hujafanya, kabla hujatenda, ina maana Mungu anajua. Sasa hili neno litie hofu, kwa sababu zile njia zako, njia za mtu ni safi machoni pake yeye mwenyewe. Mungu anachunguza mioyo.
Amen.
Mungu anachunguza nini?
Mioyo.
Anachunguza mioyo. Hasa kuna vitu vya namna hiyo kwamba tunatakiwa tuvifahamu. Usipoyafahamu hayo, ile akili haiwezi kuja. Ile akili inakuja pale unapofahamu mambo ya rohoni.
Amina.
Nimesema kuna akili za kuzaliwa, kuna akili za shuleni, kuna akili za kiroho. Hizo ndio top.
Amina. Katika mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zikiwepo hizo na wewe ukizikubali zile, ukaamua naweka hivi yote chini, Mungu anaamua kukuhuisha kwa upya.
Amen.
Halafu vile vile ulivyokuwa, kuna kitu atakiweka, haina tukufanya juu, hakufanyi chini.
Amen.
Kwa sababu zile akili anazihuisha, zinakuwa za kiroho, zinakuwa na ufahamu mpana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ni muhimu sana kwamba tukiyafahamu hayo, Mungu atatupa akili katika nini?
Katika mambo yote.
Katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo utachelewa kidogo, maana umezoea kuachiwa mapema. Umemaliza hapo?
Bado.
Malizia.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Wajapokuwa wajinga, wajapokuwa wajinga, unaonekana kama mjinga sasa hivi. Halo?
Halo.
Sema upo. Mjinga, japokuwa wanaonekana kama wajinga, lakini kumbe ndio waelevu.
Amen.
Unaonekana kama mjinga. Ukirukaruka hapa na elimu yako. Eti mwalimu wa chuo. Unarukaruka na watoto hapa. Na Geoffrey anavyoruka hapa. Na mzee Moga.
Amina, hawatapotea.
Japokuwa unaonekana kama mjinga, lakini wewe ndio mwelevu wa kesho.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonekana kama nini?
Mjinga.
Kama mjinga. Lakini kumbe ujinga wako ndio uelevu wako.
Amen.
Ujinga wako ndio kufanikiwa kwako. Ujinga wako ndio kutoka kwako.
Amen.
Maana ukitaka heshima ije, lazima kwanza unuke.
Amen. Amen. Amen.
Ile harufu ikishaondoka, kila mtu kwako atakuona harufu ya manukato.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaonekana kama mjinga sasa hivi. Kwani inakuwaje? Hata sisi tulikuwa tunaonekana wajinga. Mzee mmoja akaniambia, ukiambiwa umeokoka mtapata shida nyinyi, kwa sababu anajua sinywi gongo lake tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiambiwa umeokoka mtapata shida kwenye nchi nyinyi. Nyinyi mtapata shida kweli. Sasa hivi yeye ni nini? Sasa hivi yeye ni mlinzi. Halafu ana nyumba ya kwangu na ya kwako, ukiangalia yule alikuwa ananiongea, yaani vitu viwili tofauti, wala huwezi kufananisha, wala huwezi kupima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi siku hiyo nasema ngoja nimkomeshe, nikatoa suti yangu ile nzuri, nikamwambia mzee, hii hapa ya kwako.
Amina. Amen.
Nikatoa suti nikamwambia yule uliko mbona mtapata shida kwenye hii dunia ninyi kama umeokoka. Na mimi nikatoa suti ile nzuri nikamwambia hii chukua.
Amen.
Ili ujue kabisa kwamba wewe watchman na mimi nalala nyumbani sasa hivi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utauza tangawizi hapo, mwenzako mimi nalala, hela zinakuja zenyewe.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Zinakutafuta. Amina.
Japokuwa tulikuwa tunaonekana kama wajinga, lakini ndio waelevu wa kesho.
Amen.
Japokuwa tunaonekana kama maskini, lakini usomi Biblia, heri walio maskini wa roho,
Amen.
wapandao kwa machozi watakuja kuvuna kwa kelele za shangwe.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimtafute Yesu kwa sababu, mtafute Yesu kwa sababu umeamua kutembea na yeye.
Amina.
Ingawaje hujui hata unakokwenda.
Lakini naambia mradi nimekupata wewe, tunatembea wote.
Amina.
Tunatembea wote.
Amen.
Hata kama sikuelewi, lakini ufahamu wangu unipe kwamba nitakuelewa baadaye.
Amen.
Hata kama sioni, lakini baadaye nitakuja kuona.
Amina.
Hata kama sisikii, lakini baadaye nitakuja kusikia.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Japokuwa mjinga lakini Hutapotea.
hawatapotea.
Pamoja na ujinga wako hupotei.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia hapa mpaka nimalize.
Amina.
Leo mpaka nimalize hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bado mapema saa 12 dakika 14. Siku zote nilikuwa nimaliza saa hizi. Leo Kutoka 23:20. Toka 23:20 tunamalizia hapo sasa, ndio tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japokuwa mjinga lakini hupotei. Huwezi kupotea.
Amina.
Maana hiyo njia huwezi kupotea.
Amina.
Yesu alisema mimi ni njia ya kweli na uzima. Maana yake unatembea kwenye njia ambayo ina kweli na uzima. Na mahali palipokuwa na ukweli lazima utafika kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Sema amina kubwa.
Amina. Kutoka 23 mstari wa 20.
Haya.
Tazama mimi namtuma malaika.
Tazama mimi namtuma malaika
aende mbele yako.
Aende mbele yako
ili akulinde njiani.
Ili akulinde njiani
na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Tazama namtuma malaika aende mbele yako.
Amina.
Maana yake malaika anatumwa aende mbele yako.
Amina. Amina.
Sema malaika anatumwa aende mbele
yako.
Tazama namtuma malaika aende mbele yako. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa mchana na wingu, usiku na nguzo ya moto. Sasa malaika lazima anatumwa mbele yako.
Amina.
Njia unayoienda uendi peke yako.
Amina.
Malaika ametangulia kwa ajili ya kukutengenezea njia.
Amen. Amen.
Ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, siogopi mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Maana yake Mungu hawezi kukuacha.
Amina.
Tena sisi ameweka na Roho Mtakatifu ndani yetu. Halafu sisi ni waajabu. Yaani sisi tu ni sisi wenyewe tu. Lakini sisi ni watu wa ajabu. Sema mimi ni mtu wa ajabu sana.
Mimi ni mtu wa ajabu sana.
Kwa sababu sisi tuna malaika. Yaani hatuko peke yetu.
Amina.
Maana tuwefikiria ni pendo la namna gani ili tuitwe wana wa Mungu. Akasema ndivyo tulivyo. Maana yake Mungu anatuwekea na ulinzi.
Amen.
Na anapotaka usafiri pamoja na ulinzi, anateua na malaika atembee, atangulie kwenye njia unayoiendea.
Amen.
Kuonyesha katika hiyo njia wewe hakuna kuchoka.
Amen.
Hakuna kuzimia roho.
Amen.
Hakuna maumivu.
Amen.
Hakuna kilio.
Amen.
Hakuna kusaga meno.
Amen.
Sasa upewe nini? Mungu akupe nini? Mungu ameshakupa kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu amekwisha kutua. Anasema Bwana Yesu amekwisha kututengenezea.
Amen.
Tena sio matengenezo, kitu chema. Hebu twende.
Ili akulinde njiani.
Ili akulinde njiani.
Na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea.
Na kukupeleka mpaka pale mahali ulipotengenezewa.
Amen.
Sio kwamba unajitengenezea mwenyewe, maana yake Mungu amekwisha kukutengenezea.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni kuchukua tu hatua, kwamba mimi ninachukua hatua kwa sababu Mungu ameshafanyaje? Ameshanitengenezea. Ina maana Mungu ameshakuandalia.
Amina.
Tatizo linakuja kwa sababu mzimu alipoambiwa toka katika nchi yako, Bwana aba, nenda mpaka nchi nitakayo.
Kuambia.
Huku njiani akamwambia nitakufanya kuwa wewe taifa kubwa. Alafu anayekulaani nitamlaani, anayekubariki na mimi nitambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hiyo njia ukitembea, mtu anapoachia laana kama Balaamu na Balaki, inasema laanizi, wasema we utamlaani mtu aliyebarikiwa.
Mm. Mm.
Hiyo njia unayoiendea mbarikiwa, baraka haina laana, haina mizimu ya Kinyakyusa na Kindali,
Amen. Amen.
haina mizimu ya Kisafwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haina.
Mm.
Hamjambo hapa? Hakuna mzimu wa nini wala wa
Wakindali. Kinyakyusa.
na huo ndio mbaya kweli.
Huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hiyo njia hakuna mzimu unaweza kufuata,
Amen.
Amina.
kwa sababu huonekani wewe.
Mm.
Yesu ndiye anayeonekana katika hiyo njia. Sasa kama huonekani wewe, kuna kizuizi gani?
Amina.
Kama huonekani wewe, kuna kizuizi gani? Tatizo akili yako vile inavyokuhubiria.
Mm.
Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Unaonaje nafsini mwako?
Mm.
Nasema unaonaje nafsini mwako? Maana vile unavyoona ndivyo ulivyo.
Mm.
Unaonaje? Usijione wewe, muone Yesu.
Amen.
Shika neno ulilolisikia kwamba kule ninakokwenda, ona Abrahamu alitii, halafu tena kule zamani Mungu alikuwa amejificha. Sasa hivi Mungu anakaa ndani yako, anasema na wewe. Kwa nini usimuulize? Unamwambia Bwana, kila siku mimi nasikia kwa wenzangu, na mimi nibariki na mimi.
Amina.
Mtumishi, kama Roho Mtakatifu upo usinipite.
Au usinipite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama upo usinipite.
Usinipite.
Mm.
Kama upo
Usinipite. Na kunipita.
haku.
Hakunipita.
Sasa unaona wenzako wanavyojua kung'ang'ania. Kama Roho Mtakatifu upo hapa usinipite.
Usinipite.
Kama upo, yani ndio nilikuwa niombe, usinipite. Roho Mtakatifu kama upo hapa usinipite.
Amina.
Lazima ujue kung'ang'ania. Mambo haya yanataka ving'ang'anizi.
Amen.
Sasa unachukua simple simple. Naambia kama upo na mimi nataka, na mimi Bwana umebariki watu wengi, na mimi nibariki. Na mimi nataka kubarikiwa.
Amina.
Na mimi nataka nione.
Amen.
Kwa msisitizo ule kwa nini usibarikiwe? Kwa msisitizo ule kwa nini usipokee?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini usipokee?
Napokea.
Kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Angalia, kuna kikwazo gani kinachokuzuia? Kuna tatizo gani linalokuzuia? Kuna kitu gani kinachofanya wewe usitoke kwenye hilo eneo? Kwa nini ung'ang'anii? Huyo Mungu unamwogopea nini? Kuna mtu anamwogopa baba yake. Umezaliwa na nani? Hey! Umezaliwa na nani? Unaogopa nini? Mwambie, asema njoni tusemezane. Bwana amesema dhambi zako hata kama zikoje, tutasafisha, tutaongea na utakaa vizuri.
Amina. Amen.
Na utatembea kwenye njia ya utakatifu kama ninavyopenda, pale unaposhika amri zangu.
Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamjashiba?
Amen.
Choka. Hata ng'ombe ikiona mtoto mwenyewe sana. Wewe mwenyewe ukinyonywa sana unasikia kama damu inatoka, unasikia tu. Huyu maziwa hayamtoshi. Leta uji. Ili ujazie, na mimi nataka nikupe uji ili ujazie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumalizie hapo.
Jitunzeni mbele yake,
Jitunzeni mbele yake,
mwisikilize sauti yake,
muisikilize sauti yake,
wala msimtie kasirani.
wala jitunzeni mumsikilize, wala msimtie kisilani. Unajua kisilani?
Amina.
Maana kuna watu wengine visilani. Unajua kisilani?
Amina. Amina.
Kisilani ni kitu chenye kinyume kinyume. Kiambacho kifanya hivi kinafanya tofauti.
Au kinakuwa na maneno ya tofauti, anasikia vingine anaenda kusema vingine. Hicho ni kisilani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hicho ni nini?
Kisirani.
Wala usije ukamtia malaika nini? Kasilani. Kwa sababu huyu ameandaliwa kwa ajili yako.
Maana hata wasamehe makosa yenu,
Maana hata wasamehe makosa yenu,
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
kwa kuwa jina la Mungu liko ndani.
Yake.
Maana yake kuonekana unatembea na nani?
Na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa yule unayetembea naye, maana yake usimtie kasilani, kwa sababu ni mjumbe wa Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzako usinitie kasilani.
Usinitie kasirani.
Mwambie usinitie kasilani.
Usinitie kasirani.
Mimi ni malizia basi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.